Naitwa Zaka za Kazi, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam Football Club, kwa jina rahisi wanasema msemaji. Tuko Moshi, tumekuja hapa kucheza na Polisi Tanzania. Mchezo wetu utakuwa kesho kwenye Polisi tangu wameanza kushiriki ligi kuu kucheza na sisi, sio tu kupata sare, hawajawahi hata kupata goli. Yaani tukiwafunga tunawafunga bila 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 mechi zote ambazo tumecheza nao. Kwa hiyo lazima itakuwa inawauma na lazima kesho watakuja na nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanabadilisha hiyo historia. Lakini acha uwanja uamue, kwa maana kwamba timu itacheza vizuri ishinde, na sisi tunajipanga kucheza vizuri tupate ushindi. Kama itakuwa wao wameshinda, itakuwa jambo la heri pia kwao, ndio mpira unavyokuwa. Lakini kwa namna timu yetu ilivyoiandaa na namna ambavyo wachezaji wanataka ushindi, bila shaka tutashinda.
Kwa majina anaitwa Muhende Saidi Muhende, ni mshabiki wa Azam katika mkoa wa Kilimanjaro toka mwaka 1998 tulipopanda daraja, na napenda kuwapa Polisi Tanzania salamu kwamba timu yetu sio timu ya kubeza beza, ni timu ambayo imejipanga vizuri na timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo na uhakika kesho virungu vitakuwa vimefichwa, maana sisi wamesema mafriji, sisi tutawagandisha kwenye mafriji yao, kwenye mafriji yetu ya ice cream, na nadhani watakula zile ice cream zetu za Bolcon, watakula vizuri sana. Kwa hiyo tumejipanga na tunajua kabisa mwaka huu ligi ni ngumu, lakini nawaambia washabiki wa Azam tuwe pamoja, tushikamane pamoja kwa sababu timu yetu imejipanga vizuri na imesajili vizuri. Tuna wachezaji wazuri wa kimataifa na wachezaji wa ndani wazuri kabisa. Kwa hiyo tunataka kuwapa salamu kwenye ligi mwaka huu. Sisi tunaenda kwa mfumo wa kimya kimya, hatupigi kelele. Mfumo wetu ni wa kimya kimya, na uhakika mwisho wa siku ligi itakapoisha, sisi tunachukua kikombe cha ligi, na malengo yetu ni kuchukua hicho kikombe cha ligi na FA vile vile ikiwezekana, na kusonga mbele katika mashindano yetu ya shirikisho ambayo tumeshiriki. Nawatakia kila laheri Azam FC, waendelee kushikamana pamoja na washabiki wa mikoa yote Tanzania na timu kwa pamoja tufanye vizuri. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naitwa Hassan Juma, msemaji wa timu ya Polisi Tanzania. Tumetoka katika mchezo dhidi ya KMC, mchezo ambao tulitoka katika ushindi wa goli 2-0. Mchezo huu umeshapita kwetu, tumepata ushindi. Sasa tunakwenda katika mchezo mwingine wa pili wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Waoka Mikate kutokea pale Chamazi, Azam. Mchezo huu sisi tunaupa uzito kipekee kwa kuwa hatuna matokeo mazuri sana tunapokuwa mbele ya Azam. Kwa hiyo tunapokwenda katika mchezo huu safari hii tumejidhatiti na tumejipanga kimikakati kwamba kuhakikisha kwamba safari hii Azam anaonyesha alama tatu mbele yetu. Vijana na ari na morali baada ya kuanza vizuri katika mchezo wetu wa kwanza, na tumejipanga kuhakikisha kwamba siku hiyo tunaenda kuzima umeme na mafriji yasiweze kugandisha. Mafriji yaenda kuwa yasigandisha ice cream, mafriji yanakwenda kugandisha zile chocolate tunazokula kula tunakula lamba, basi na vile vile tuhakikisha kwamba umeme ukikatika pia mikate itakuwa haioki. Tuhakikishe tu wanakuja ushirika kutoka kuna kwa mikate, na siku hiyo kwamba mafriji yao yatakuwa hayagandishi, wale mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje waone burudani, waje waone vijana wapo Tanzania wanakwenda kuwapa furaha. Tuliwapa furaha mechi ya kwanza tuliwaahidi hivyo na ikawezekana. Na tunapokwenda katika mchezo huu wa pili dhidi ya Azam, tunawaahidi pia kuwapa furaha timu yetu ya Polisi Tanzania itafanya vizuri na waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwamba hatuna shida siku hiyo. Siku hiyo ni mapambano dhidi ya Azam, mapambano ambayo tunakwenda kupata mafanikio mbele yao, na kama nilivyohakikishia mafriji hayatogandisha siku hiyo. Mikate haitookwa kwa sababu hakutakuwa na umeme hapa kaskazini Tanzania.
Kwa jina anaitwa Samurai, shabiki wa Polisi Tanzania. Ni shabiki ambayo inapiga kelele vizuri sana. Timu ya Polisi ni timu nzuri, naomba waje kwa wingi kesho, waje waone Azam tunapofanya vitu vibaya hapo uwanjani. Naamini Azam hana ubora wote dhidi ya Polisi. Kesho tutakata umeme, unajua maaskari kesho tunakata umeme, ice cream lazima ziyayuke. Najua watu wengi wanapenda ice cream sana. Kesho zitayayuka hapo ndani ya Ushirika Stadium.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.